E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha kabisa kwamba unapata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So ili uwe wa kwanza kupata update zetu bwana, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi kimekuwa kikizungumziwa sana na watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti kutokana na situation tofauti tofauti, basi ni kutokana na vile ambavyo tuzo kubwa ambayo imekuwa ikiwaniwa barani Afrika ambayo inajulikana kwa jina la BET ambayo imekuwa gumzo kubwa sana. Na tuzo hii hapa bwana, wameweza kuchaguliwa wasanii watatu wakubwa kabisa, ambaye moja kati ya wasanii hao ni Diamond Platnumz Simba akiwakilisha Tanzania, lakini Burna Boy akiwakilisha Nigeria, lakini pia Wizkid vile vile pia akiwakilisha Nigeria. So bwana, swala si kwa sababu gani watu hao hapo wamekuwa wakishiriki moja kati ya tuzo hizo hapo, lakini moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea ni baada ya kuona kuna mkanganyiko mkubwa sana katika Instagram kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanyiwa promo kutokana na tuzo hizo hapo. Tumeona moja kati ya watu ambao walianza kuanzisha mzozo ni Harmonize. Harmonize aliweza kuweka bayana kama vile kwamba BET wamekuwa moja kati ya watu ambao wameweza kupendelea na lakini pia waweze kuangalia watu wengine ambao wana uwezo kuliko Diamond Platnumz, akimaanisha yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wangekuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini pia baada ya hapo moja kati ya watu ambao wanajulikana kwa jina la Mwijaku aliweza kuja, lakini pia na kuweza kuongea vitu vingi sana kutokana na the way ambavyo aliweza kuona mzozo katika tuzo hizo hapo, akaona kabisa si kitu cha kawaida wala si kitu ambacho kipo cha haki sana kutokana na kila kitu ambacho kiliweza kutokea. Lakini kutokana na kila kitu ambacho kingeweza kutokea, tunajua siku zote Mwijaku yuko against na team WCB, kwa hiyo watu hawajashangaza sana. Lakini kitu ambacho kiliweza kuja kutokea zaidi baada ya kuonekana Mwijaku tena anakwenda na kuweza kucrack na kuweza kuongea vitu vingi sana katika social media kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumpigia kura Burna Boy na wala si Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo kiliwacharua watu wengi sana, kiliwacharua mpaka kampuni ambayo Mwijaku mwenyewe amekuwa akifanya kazi ambayo ni Clouds FM, ambapo tuliona moja kati ya watu ambao aliweza kumshare Diamond Platnumz ni Adam Mchovu, lakini akimwambia kwamba nenda, lakini ukirudi hebu tu hapa XXL, kwani nini? Lakini Diamond Platnumz pia alikuja na kujibu kwamba eyo Mchovu, yes, vitu kama hivyo hapo. Lakini Mina Ali pia hajaweza kuishia kati na kutaka kuona watu wengine waweze kupata faida, lakini yeye asiweze kupata vile vile. Mina Ali alikuja na kuweza kuongea yake kwamba anasapoti Tanzania. Nandy ni mmoja kati ya watu ambao pia ameweza kuongea kwamba utimu uachwe pembeni. Yes, yani utimu haufai katika swala la artist, lakini swala la Diamond Platnumz ni swala la Tanzania, wala si swala eti la mtu mmoja mmoja, wala si swala la Diamond Platnumz mwenyewe, bali ni swala ambalo kila mmoja lazima achukulie serious, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaeleweka, lakini pia inatakiwa wapewe support kubwa sana, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwakilisha nchi, basi watu wengi wamekuwa wakipenda sana kile kitu pale. So Diamond Platnumz ameendelea kufanya vitu ambavyo kusema za kweli ni vikubwa, lakini wasanii tofauti tofauti, watu kama wakina Wema Sepetu, watu kama wakina Kajala, tumeona wote wameweza kupost shit. A lot of artists wameweza kumsupport Diamond Platnumz, na hii inaonekana ni vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakipenda kile ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz Simba. So bwana, kitu hicho hapo watu wengi wameenda viral sana na kusema kwamba basi wangemuona hata Harmonize angekuwa mmoja kati ya watu ambao angeweza kumposti Diamond Platnumz na awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kushinda tuzo hiyo hapo, basi ingekuwa moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana na ingekuwa moja kati ya kitu ambacho kingeweza kuwafariji sana watu wengi. E bwana, Mama Dangote amekuwa mmoja kati ya watu ambao pia ameweza kuweka maelezo yote ambayo yangeweza kufanyika katika swala la kuweza kumpigia Diamond Platnumz Simba kura. So unaweza kufata Peji ya Juma Lokole pia, lakini pia Mama Dangote pia ameweza kuweka, lakini pia Wasafi FM, Wasafi Media wameweza kuweka the way ambavyo unaweza kumpigia kura Diamond Platnumz ili aweze kushinda katika kinyang'anyiro kikubwa hicho hapo. So Alikiba pia ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wameamua tu kukaa kimya na hawajataka kuongelea chochote kuhusiana na tuzo hiyo hapo. Lakini lazima uelewe tu kwamba watu wengi wamekuwa wakiwa na shauku sana ya kuona Harmonize lakini pia Alikiba wakiendelea kumsapoti Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa kama vile wakieleweka, lakini pia kila mmoja amekuwa akipenda sana kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, na hivyo watu wengi wamekuwa wakitaka kitu kile pale kiweze kutokea, na kitu hicho hapo kingeweza kutokea tu, bali ushirikiano ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho kila mmoja lazima akifanye, lakini pia kila mmoja lazima ajitahidi kuonyesha ushirikiano kwa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye mwenyewe asingeweza kujipigia kura, lakini pia akaweza kushinda. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakisisitiza kwamba ushindi wa Diamond Platnumz sio ushindi wa kwake, bali ni ushindi wa nchi nzima. Hivyo watu waendelee kusupport, watu waendelee kusapotiana na waonyeshe ushirikiano kwa kila hatua, lakini pia kwa kila sehemu, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo watu wengi wameweza kufurahia, lakini pia watu wengi wameweza kuamini kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kuweka nguvu zake nyingi sana katika kuhakikisha kabisa tasnia inafika pale ambapo watu wengi wasingeweza kuthinki kwamba ingeweza kufika, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye kwa sasa hivi kusema za ukweli ameendelea kuwakilisha vyema sana taifa letu la Tanzania. So watu wengi wamekuwa wakimwangusha kutokana na utimu, lakini naona sasa hii swala hili hapa kwa sasa hivi linakwenda kufikia tamati, na watu wengi wanaamini kabisa tuzo ya BET International Act Male basi itaweza kutua Tanzania, lakini pia itaweza kutua kwa Diamond Platnumz. E bwana, hakuna mzaha katika swala hili hapa, watu wote wako serious sana, watu wote wako makini na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba kitu hiki hapa kinakwenda kufanyika na kinakwenda kuwa successful, na Diamond Platnumz anakuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwini tuzo hii hapa. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata shout kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakiamini kile ambacho amekuwa kikifanya Diamond Platnumz. Sio kitu cha kitoto wala si kitu ambacho unaweza ukachukulia poa, bali kila mmoja lazima awe makini tu na kila kitu ambacho kingeweza kutokea, na kila mmoja lazima aendelee ku appreciate kila kitu ambacho kingeweza kuwa moja kati ya kitu ambacho kingeweza kuleta heshima. Tumeona mpaka bungeni bwana wameweza kujadili swala hili hapa, na ndipo ambapo utaweza kuona kwamba swala hili hapa kweli lipo serious na watu wako makini sana kuhakikisha kabisa kwamba Diamond Platnumz anakuja na tuzo hapa Tanzania. So unaweza kuona a lot of things, lakini pia vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitokea kwa watu mbalimbali, lakini pia kwa watu tofauti tofauti, na lazima uamini tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kuweka heshima kubwa sana. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation nzima? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.